Ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Kama unaandika, andika utakumbukwa kwa lipi? Utakumbukwa kwa lipi? Ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Wewe ulioko mahali hapa, mama ulioko mahali hapa, mtoto ulioko mahali hapa, na unanifuatia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, utakumbukwa kwa lipi? Utapaswa kukumbukwa, maana yake unaweza kukumbukwa wakati wa sasa hivi au hata ukishaondoka kwa dunia hii, watu watakumbuka kwa kitu gani? Inawezekana wewe ni baba, watoto wako wanakumbuka kwa lipi? Wewe ni mama, watoto wako wanakumbuka kwa lipi? Wewe ni mtoto, wazazi wako watakumbuka kwa lipi? Nakumbuka wakati mara nyingi wa sendo unakuta wazazi wanalia wanapomwaga binti yao. Mimi nashangaa kidogo kwa sababu unapolia maana yake ile jambo ni jema, lakini kwa nini watu walie? Maana yake wanamisi yule mtu. Kwa hiyo wanaona anaondoka, wanakumbuka yale aliyoyatenda. Lakini kama umetenda mambo ambayo sio mazuri, basi utakuta inawezekana watu wanalia kwa furaha kwamba bora liondoke. Inawezekana hata kama ni kifo, umekufa, watu wengine wanalia kwa sababu labda umetenda matendo mema, na kama umefanya mambo mabaya, leo unakuta watu wanasema tu afadhali limeondoka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo utakumbukwa kwa lipi asubuhi ya leo? Ni ujumbe mzuri sana, ni ujumbe wa muhimu sana kwangu, kwako wewe, kwamba sikiliza, haijalishi una miaka mingapi, lazima uhakikishe unaacha alama pale ambapo ulipo. Kama ni kanisani, acha alama. Kama ni nyumbani, acha alama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na leo nitahubiri taratibu sana, lakini ningetaka niweke msingi kabla ya kuendelea kwanza, kwa sababu tukianza kuzungumza mambo ya kukumbukwa, watu wanampenda Mungu au waliokoka zaidi wataka kumwambia mchungaji, sasa wokovu sio matendo mema, mambo ya matendo mema yametoka wapi tena? Sizungumzii matendo mema, nazungumzia kukumbukwa. Lakini tuangalie kwanza katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 8 9, naelewa kusema kwamba wokovu ni kwa neema na neema tu, tusichanganye haya mambo. Kwenye ile Efeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kipawa cha Mungu pale ni neema ya Mungu. Maana tu kazi kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende kwayo. Au nisikie vizuri? Tunaokolewa kwa neema. Hakuna matendo mema utakayotenda ambaye atakusababisha wewe uokoke. Naomba unisikie vizuri. Unaelewa vizuri? Kwamba hautatenda matendo mema. Ukisema mtu hebu tuambie umeokoka sasa, mimi siibi tena, mimi sizini tena, ndio anafikiri ukaokoka. Kuokoka haya matendo mema tuliumbiwa tangu zamani. Lakini kuokoka tuokolewa kwa neema, sio kuacha kitu fulani ndio inakusababisha kuokoka, hapana. Lakini haya mambo ukishaokoka automatically yatafanya yanatokea. Amen. Na unarudi kwenye asili. Sasa kwa asili tuliumbwa kutenda matendo mema kwa asili yake. Kwa hiyo sizungumzia, kwa sababu kuna dini nyingi ambazo zimejikita kwenye kutenda matendo mema ili kwamba waweze kwenda wapi? Mbinguni. Hatuokolewi kwa matendo yetu mema. Lakini ukishaokoka una automatically matendo mema yaanza kutokea. Lakini kwenye kitabu kile cha Yakobo, matendo mema au matendo yetu yanaongea zaidi kuliko sasa maneno yetu. Kwa hiyo tunapookoka sasa hapa sasa labda Paulo na Yakobo walikuwa wanapishana pale. Paulo alikuwa anazungumza kuokolewa kwa neema. Alafu sasa hapa Yakobo anazungumza kwamba sasa kuishi katika neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba huwezi kuondoa matendo mema ndani ya mtu aliyokoka. Lazima haya matendo yaonekane na yanaongea zaidi. Naongea na watu, kama wewe ni mama uliokoka, uko mahali hapo unataka kumhubiria mume wako mlevi aache ulevi, usijaribu kuhangaika kumhubiria kwa sababu hata kusikiliza, bali fanya matendo mema atakusikiliza. Haleluya. Mzazi wako huwezi kumhubiria. Mimi kwa baba yangu anaambia, ananicheka, mtoto wewe umezaliwa juzi tu mkono utaniambia kitu gani? Anaona kule kukasirika kwangu ni ngumu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kaya matendo yetu yanaongea. Ndio maana unakuta sasa hivi wokovu umekuwa ni mgumu sana. Ni mgumu sana kwa sababu matendo yetu hayafanani na yale ambayo tunafanya nini? Hayaendani. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yakobo, hebu tuangalie pale. Yakobo, fungua kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya pili mstari wa 14. Naweka msingi kwanza. Yakobo sura ya pili mstari wa 14 na 17 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani, maana yake ameokoka. Sasa hapo sio tukachanganya. Hapo tunafikiria, naomba nisikie vizuri, naomba nisikie vizuri. Watu imani, kusema unayo imani haimaanishi imani ya kuhamisha milima. Hapa anapozungumza mtu anasema anayo imani, maana yake sema ameokoka. Umeelewa vizuri? Nataka unitikie, unaelewa vizuri? Asema ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani, yani ameokoka, lakini hana matendo? Hana nini? Hana matendo. Je, ile imani yaweza kumuokoa? Ikiwa ndugu yako, ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia nenda zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Naomba nipatie vizuri. Kwamba sawa umeokoka, lakini kwa mtu ana shida, lakini unashindwa kumsaidia. Juzi nilisema usimkopeshe ndugu yako, wala usimkopeshe rafiki yako, wala usimkopeshe muumini mwenzako, kwa sababu kumkopesha utapoteza hela na ule rafiki yako utapotea, au ndugu utafanya nini? Utaishi. Kwa hiyo mtu akija msaidie. Amen. Na ni muhimu sana kusikiliza. Mimi nimekaa Kinondoni pale Kinondoni B, watu wanapafahamu, ni eneo ambalo kidogo lina matapeli na wabuya unga wengi sana. Iko siku moja mtu mmoja akaja ofisini kwangu akaniambia, Pastor, mimi nimefukuzwa nyumbani, nyumba kwa nakaa nimefukuzwa, kwa hiyo nitakuwa niende Mwanza. Kwa hiyo niende Mwanza, naomba nauli ya kwenda Mwanza. Basi na mimi nikawa nimeshtuka, nikasema kama nikwenda Mwanza tukatie tiketi. Nikamtuma kijana wangu na akakate tiketi. Yeye hakutaka tiketi, alitaka hela. Lakini mimi nikasema sikupi hela, nakupa tiketi. Kwa hiyo akakata tiketi. Asubuhi yake hatujamwona mtu. Tiketi ikafanya nini? Ikapotea, hata mtu tapeli. Mungu atusaidie sana. Lazima tuangalie. Na mwingine akaja akaniambia mambo mengi tu. Kwa hiyo wakati mwingine tunashindwa kujua umsaidie nani. Msikize Roho Mtakatifu. Sio kila anayekuja analia. Nimegundua matapeli wanalia kuliko hata yule ambaye sio tapeli. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unamsaidiaje mtu unajua ni nani na nani, Mungu atakusaidia. Lakini kama ndugu yako sema acha waaminiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba matendo, imani pasipo matendo imekufa. Maana yake kama wokovu pasipo kuonesha yale matendo ya haki, maana yake imekufa. Mungu atusaidie sana. Na kwenye ile Yakobo sura ya 6 mstari wa 7 utasoma pale, hata chochote apandacho mtu atavuna. Hii kanuni nimeona kwenye maisha yangu. Kila unachokipanda utakivuna wakati mmoja. Kama unatenda mema utavuna, kama unapanda mabaya utavuna. Yaani lazima tu. Naomba umwambie mwenzako, kama ukienda kugusa sikio mguse, mwambie ndugu yangu, kuna siku utavuna kile ulichokipanda. Hata sasa unaposema amina, usiposema amina, kuna siku utavuna hicho ulichokifanya nini, ulichokipanda. Huko siku utasimama hapa na watu wanakuambia Bwana asifiwe, wanakuangalia hivi, utajua sasa. Mungu atusaidie sana. Sema amina tena, sema amina tena. Kumbe hamtaki kuvuna. Kwa hiyo ukisema amina utavuna jamani? Amina na wewe siku moja. Kesho ukipanda yale unayapanda utayavuna. Unayapanda kwa wazazi wako. Kama ni kijana uko mahali hapa, wewe unapanda kwa mchungaji wako. Yeye unapanda popote, lazima itaota. Yaani mbegu lazima iote. Ndio maana kuna siri kubwa. Hata ile mbegu iliyopandwa kwenye miiba iliota. Hata ile mbegu iliyopandwa kwenye miamba iliota. Tofauti tu ni kiwango ambacho kitachotokea. Kwa hiyo na wewe kuna siku moja utavuna. Kama ukipanda chuki utavuna chuki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utavuna. Sasa nazungumza utakumbukwa kwa lipi wewe? Wewe kama ni mtoto utakumbukwa kwa lipi na wazazi wako? Kama ni mama, kama ni baba, utakumbukwa kwa lipi? Sasa hivi anza kupiga picha uangalie katika maisha yako unafanya nini. Tanzania hiyo utakumbukwa kwa lipi? Rais hayati Magufuli wa jina wangu, kila leo watu wanamkumbuka. Ukipita pale Ubungo pale juu unamkumbuka. Ukiangalia Magufuli, stendi ya Magufuli unamkumbuka.
Ukiangalia Mathayo unamkumbuka. Ukiangalia ukikumbuka anaposema tunamtanguliza Mungu kwanza, tunamkumbuka. Tutamkumbuka. Anasema iko siku mtanikumbuka. Je, wewe leo kama hapo ulipo siku utakuondoka, watu watakumbuka kwa lipi? Haujaitwa tu kuishi hivyo na umefikiri unaishi. Hamna. Lazima kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Huko usemi unaosema anayekula karanga hakumbuki kama amekula karanga, lakini anayekota maganda anakumbuka kwamba aliokota nini? Maganda. Kuna watu wanakula wakwambia safisha vyombo. Unaangalia huyu. Kwa hiyo utakumbuka kile kitendo, lakini hakumbuki. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo hebu muulize mwenzako, utakumbuka lini? Haleluya. Sasa tuangalie, tupitie maandiko kidogo. Kila mtu chini ya dunia lazima ataangukia kwenye makundi yafuatayo. Kila mtu, yani ulioko hapa na unasikia kwenye mtandao, lazima kuna kundi mojawapo. Kundi la watu la kwanza ni watu ambao hawatakumbukwa kwa chochote wala kwa lolote. Hawatakumbukwa kwa chochote wala kwa nini jamani? Kwa lolote. Ni watu ambao tunasema amezaliwa, akazurura, akafa. Kama ukisoma historia yake, sivyo? Alizaliwa marehemu, akazurura, akafa, hajafanya chochote. Metusela ni mfano wa mmoja wapo kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Hebu tuangalie pale Mwanzo sura ya 5. Tuangalie Metusela pale na wewe labda unaweza ukawepo miongoni mwake na Metusela. Sura ya 5 kitabu cha Mwanzo mstari wake wa 27 anasema kwamba Metusela akaishi miaka 187 akamzaa Lameki. Metusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782 akamzaa wana waume na wake. Siku zote za Metusela ni miaka 969. Sasa wale ambao hawajui 969 ni kenda ni 9. Haleluya. Haleluya jamani. Miaka ngapi? 969 akafa. Unaona? Kwa hiyo Metusela ameishi miaka mingi, lakini atuambiwe hata kama alioa, atuambiwe kama ana mtoto, atuambiwe kama alifanya kazi. Tunaona historia yake tu ikafanya nini? Ikaisha. Japokuwa aliishi miaka mingi. Kwa hiyo issue sio kuishi miaka mingi, umefanya nini? Mpaka sasa hivi miaka uliyoishi umefanya kitu gani? Muulize mwenzako, mpaka sasa hivi miaka uliyoishi umefanya nini hapa duniani ambayo tunaweza tukakiona? Halo? Umefanya nini ndugu yangu? Mimi sasa hivi naangalia hivi sasa, naangalia hata jengo hili hapa nimelisimamia. Hata nikiondoka watajua kuna mtu alisimamia jengo hili, inaenda ghorofa 5 hivi. Nimefanya kitu. Nikiangalia Maranatha Mission School naiangalia, nimefanya kitu. Nimeandika vitabu. Sasa hivi vitabu na mpaka niondoke nitakuwa nimeandika vitabu 50. Wewe umeandika, hujaandika hata ubeti mmoja. Nimeacha, nimeandika, nimeimba wimbo. Haleluya. Nina albamu moja. Wewe umefanya, unaweza kumfanya nini mpaka sasa hivi hapa duniani? Nataka umuulize umefanya nini mpaka sasa hivi? Watu wanakumbuka kwa lipi? At least hata sasa watoto wangu wanakumbuka ni vijana na mimi haleluya. Ni moja hapo ya vitu ambavyo utakumbukwa kwamba nimefanya, nimepambana, wanasoma. Wewe umefanya nini? Kanisani hapo umefanya nini? Haleluya. Nyumbani kwenu huko umefanya nini? Kwa hiyo lazima uangalie, kupiga picha, angalia. Usiishi tu kama mtu anayekaa Metusela. Lazima ufanye kitu ambacho hata kwa maisha yako binafsi umefanya nini? Lazima uangalie. Kama usiishi tu kama uliishi tu kawaida. Kanisani kuna watu wakuja tu hivyo, hamna chochote. Na kuna watu wengine kwenye praise and worship, wapo wanafanya kitu, wapo kwenye kwaya wanafanya kitu, kwa mtu ameleta kiti kimoja amefanya kitu, kwa mtu amefagia kanisa amefanya kitu. Wewe unakumbuka kwa nini? Kanisani, nyumbani kwenu unakumbuka nini? Sio sana na kusema tu imani nimeokoka. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatakumbukwa kwa chochote. Unajitahidi ukumbuke lakini hamna. Inaweza kuwa ni mume akafariki, unatafuta ukumbuke uzuri mmoja alikutendea uone. Halo? Unajitahidi. Mimi ushaenda kwenye msiba. Ukaangalia watu zamani, watu wakiona msiba, mtu kwa sababu alikuwa hana chochote.
Kwa hiyo mtu hata kulia anashindwa, anaweka mate. Halo? Amen. Afanye anaweka hivi ili aonekane, kwa sababu jamaa ukimwangalia pale hamna chochote. Kuna mtu akifa watu wanalia, unakumbuka mengi. Juzi tukwambia kuna mtu alifariki ambaye kwenye kitanda chake cha kifo, nikisema mimi kwenye kitanda cha kifo haelewi, yaani yuko mahututi, yani anapigania afya yake, lakini aliposikia tuna ujenzi akatuma shilingi 300,000, anaumwa. Yuko mchungaji mwingine alimfuata akamwambia tuna ujenzi, yupo hoi, amewekewa mipira ile, amewekewa mipira, ambia mchungaji, hebu hapo kwenye mtu hapo kwa 500,000 chukua pale, naweka alama ya ujenzi wa kanisa. Anaumwa. Hebu angalia wewe, hebu cheki hapo haya maneno unayonaje? Halo? Watu wanamkumbuka. Juzi tukakutana tuko nyumbani kwake mchungaji Masa, jamani, yani sasa ile chai naye anatupa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka alitupeleka trip, ulikuwa kwenye trip ya kwenda Mwasaini, alitupeleka akatulipia trip na nini hivyo. Alilima shamba la eka 100 la inaitwa nini? Maharage. Akavuna magunia mengi, akagawa kwa watu yote. Anagawa huyu, anagawa. Hivi wewe mtu kweli basi utakumbuka. Wewe unakumbuka nini? Muulize mwenzako unakumbuka nini? Unakumbuka. Kuna mtu ambaye hana chochote. Yaani hamna hata nyumbani tu. Hawakumbuka hata kuosha vyombo unakwepa. Kudeki unakwepa. Kwa hiyo nasema hata ni mtoto ukienda shule sasa liende huko likakae huko lisirudi. Yaani bodi ikifika wakati wazazi, ukiona wazazi wanafurahia kukupeleka shule, jua kuna shida. Uongo jamani? Mbona mmekaa kimya? Unaangalia, unaweza kana hamna chochote ambacho unacho. Kama ni baba hutoi matumizi. Halo? Wakati mwingine hata nyumbani ukiwepo mnagombana kila saa. Ukisafiri sasa mbona niende si nikae huko huko nisirudi. Amen. Kama ni mke huwa akae tu, apate akae huko. Hii amani kuna hivyo, lakini kuna mtu unakumbuka kama akiondoka itakuwaje? Kuna wakati nilikuwa mke wangu likizo ya wiki mbili. Akaenda kwao huko Bukoba. Niliona rangi zote, nikasema kumbe. Kumbe inakuwa nyumba ilikuwa kubwa ile. Hamna mtu, hamna nini. Mungu atusaidie sana. Amen. Jambo la pili, watu wa aina ya pili, watu ambao wamefanya vitu lakini watu wakawasahau. Yaani, na hapa ndipo ambapo mwambie Mungu nisaidie. Kama unafanya vitu lakini watu wanakusahau. Kwa sababu hakuna kitu cha muhimu kama kukumbukwa. Kama unakuta unasahaulika. Kwenye kitabu cha Esther, Esther sura ya kwanza. Kitabu cha Esther sura ya kwanza, Esther 6 mstari wa kwanza. Esther 6. Hebu fungua pale. Esther 6. 6. Umefika? Kama hata kufika niambie umefika. Kama umefika nisaidie kusoma. Esther, nimefika mimi. 6. Fungua pale. Mstari wa ngapi? Wa kwanza. Naomba si vizuri. Anasema usiku ule mfalme akupata usingizi, akaamuru aletee kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai alimchongea Bigthana na Teresh, wasimamizi wawili wa mfalme, kati yao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme wa wahudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa. Nisikie vizuri hapa, kuchongea maana yake alitoa taarifa, maana yake alikuwa ni mlinzi. Kuna watu walipanga kumuua mfalme, kwa hiyo yule akapeleka taarifa, kama si vizuri, akapeleka taarifa, maana yake alifanya kama informer kwamba kuna watu wanapanga njama za kukuua, na kweli wafalme hawafanyi jambo lolote pasipo kuchunguza. Kwa hiyo ikachunguzwa kwamba ikajulikana ni kweli hilo jambo walilolisema ni sahihi, na wale watu wakauawa. Lakini Mordekai Hajapewa chochote. Mordekai hajakumbukwa. Kwa hiyo ikapita hivyo. Lakini naomba usikilize, kila utakachokipanda utavuna siku moja. Kwa hiyo Mordekai japokuwa alifanya, inawezekana alikuwa anaugua. Kwa hiyo kuna siku ambayo Hamani akapanga kufanya mabaya. Biblia inasema vitabu vya ukumbusho vikaletwa. Haleluya. Vitabu vya ukumbusho vikaletwa kwamba amefanyiziwa kitu gani. Na mimi naomba kwa hiyo nisikiliza. Kuna wamama wengi, kuna watu wengi, inawezekana kazini unafanya mambo mazuri, lakini anapandishwa cheo mtu mwingine, wewe haufanyi, haukumbuki. Mungu atusaidie sana. Vitabu vya ukumbusho viletwe, kwa hiyo vikaletwa, Mordekai akapandishwa cheo, Mordekai akafanyiwa heshima kubwa. Na mimi naomba asubuhi ya leo, wewe unanisikiliza, vitabu vya ukumbusho viletwe, upandishwe cheo. Mungu akasababishe wale kusahau wakukumbuke. Haleluya. Haleluya tena. Na inawezekana ni wamama wangapi unafanya mambo mema kwa mume wako, lakini anakumbuka kimada. Yaani wewe umempelekea maji kila siku, umefanya mazuri, unampikia chakula kila siku, lakini kuna mtu mmoja tu anampikia siku moja, anakumbukwa mwaka mzima, mpaka ananunua na gari, anajengewa na nyumba. Wewe hata mkokoteni hujapewa. Ni uongo jamani? Ni uongo? Ya, ndio hivyo. Kwa inawezekana hata wazazi wakati mwingine wamefanya mengi, lakini hatuwakumbuki sisi kama watoto. Unakuta ni mtoto una kila kitu. Nisikilize, una jengo zuri, una magorofa, lakini umesahau kama wako watu waliokusaidia. Kule kijijini unakula, umesahau. Amen. Unakula pizza, unakula hamburger, lakini wazazi tumewasahau. Ndio hivyo kwamba leo mzazi akaenda Mungu amsaidie ili watoto wafanye nini? Wamkumbuke. Inawezekana mtoto kwamba umefanya mambo mengi kwa wazazi wako, wamekusahau. Umefanya mengi wamekusahau. Kwa hiyo roho ikataa kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Marafiki zako wasaidia wamekusahau. Wachungaji, kuna watu wengi tumewanyanyua, huduma zao zimekuwa, wakati mwingine wamekusahau. Hawakumbuki tena. Lakini nasema asubuhi ya leo, Bwana alete kitabu cha ukumbusho. Kila aliyekusahau akukumbuke kwa jina la Yesu. Kama ningekuwa mimi ningesema amina mpaka niruke juu. Haleluya. Nasema amina. Umefanya kazi hujapandishwa cheo, ukumbuke kwa jina la Yesu. Yuko dada mmoja akaniambia anafanya kazi lakini anapandishwa cheo mtu mwingine. Miaka na miaka anapandishwa cheo mtu mwingine. Kazi yake aliyofanya imesahaulika. Kwa jina la Yesu, kazi yako haitasahaulika. Kazi yako haitasahaulika. Kila unachokifanya Mungu akumbuke kwa jina la Yesu. Ukimwangalia Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari ule wa 23, utasoma mwenyewe. Yusufu akatafsiri ndoto. Na ukiangalia kwenye sura ile ya 40 mstari wa 18 kurudi nyuma, akaambia ndugu yangu ukitoka unitaje kwa mfalme, unikumbuke kwa mfalme. Lakini jamaa alipotoka akamsahau Yusufu. Akaendelea kusota. Lakini alifanya kazi lakini akasahaulika. Na Mungu amenituma niseme kila aliyesahaulika kwa jina la Yesu akakumbukwe. Kila aliyesahaulika kwa jina la Yesu, marafiki zako wanakusahau, wakukumbuka, kukumbuka maisha hayatabakia jinsi yalivyo. Yuko mtu mmoja walikuwa wanafanya biashara na mtu fulani. Yule jamaa alimdhulumu mwenzake milioni 3, akaingia mitini, akaenda huko akafanya biashara, akafanikiwa na ile hela ndani ya mwenzake, kamsahau. Lakini amekaa huko akakumbuka. Alipokumbuka akaja akamwambia rafiki yake, unisamehe, unanikumbuka mimi hivi na hivi, sasa nibarikiwe hivi na hivi. Akamkatia milioni 10, akamkumbuka, maisha yakasonga mbele kwa jina la Yesu. Kila aliyetoroka, kila aliyekusahau. Amen. Siku ambapo, naomba ngoja nisikilize. Siku ambapo yule mtumwa alipomtaja Yusufu, alipomtaja kwa Farao, alipomkumbuka, ndio historia ya Yusufu ikabadilika kwa sababu tu ya kukumbukwa. Na anasema Bwana anyanyue mtu, Bwana anyanyue mtu akukumbuke kwa jina la Yesu aliyekusahau. Sema tena amina, sema tena amina. Inawezekana ni mama.
Mwaka mzima kaondoka, kamsahau mke wake na kila kitu. Tulivyofanya maombi, yule mtu alikumbuka, alishindwa kulala, akapanda gari asubuhi yake. Ilikuwa Jumamosi, kakumbuka Jumapili kapanda gari akarudi nyumbani kwake. Kwa jina la Yesu iwe kwako hivyo, kama ni ukumbuke. Nasema tena ukumbuke kwa jina la Yesu. Nasema tena ukumbuke kwa jina la Yesu. Sasa kwa watu wamekusahau, watu wamekusahau. Shida unapitia kwa sababu umesahau yale uliyotenda. Madaktari wanafanya kazi kubwa, lakini wagonjwa wanawasahau. Siku mgonjwa akikumbuka, maisha yako yanabadilika. Yuko daktari mmoja, mgonjwa wake akamkumbuka, akampa kiwanja. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata mimi nikumbukwa na mtu, inawezekana unasikia kwa njia ya TV ukanikumbuka, maisha yangu hayatabakia jinsi yalivyo. Mnaweza kukumbuka kwa kutumia tiketi ya ndege hapo, ukashangaa pastor hiyo hapo. Bwana asifiwe. Sema nakataa roho ya kusahaulika kwa jina la Yesu. Sema kwa sababu nakataa roho ya kusahaulika kwa jina la Yesu. Bwana, fanya watu wanikumbuke. Wakikumbuka utashangaa, kuna kazi wewe, shida yako unateseka, una kazi, kuna mtu amekusahau. Akikumbuka maisha yako yanabadilika. Ah, kuna mpiga kinanda nimemkumbuka Bwana, yule anapiga kinanda, kuisha umebadilika. Kuna mhubiri Bwana, haleluya, tayari maisha yako yamebadilika. Shida, shetani anasababisha watu wasahaulike, watu wakusahau. Upo kama upo, yaani upo kama haupo, yaani ukumbuke kwa chochote. Unafanya mambo, unafanya vitu, lakini watu hawakukumbuki. Ya Bwana barikiwe sana. Watu hawakukumbuki. Unafanya vitu, lakini watu hawakukumbuki. Lakini leo wanasema watu wakumbuke kwa jina la Yesu. Kama Yusufu alivyokumbukwa, ndivyo na wewe ukapata kukumbukwa kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako utakumbukwa kwa jina la Yesu. Shika mkono mwambie leo utakumbukwa kwa jina la Yesu. Changamka. Kwa sababu Mungu anajua watu wakukumbuke, waliokusahau, wazazi wako wakukumbuke. Na wewe wakumbuke, marafiki zako uliosoma nao. Sasa hivi watu wakubwa sana. Ya Bwana abarikiwe sana. Juzi kuna mtu mmoja akasema kuna watu walikuwa wamesoma na rais. Amen. Sasa hivi rais, kwani rais alipitaje? Sasa alisoma na watu. Na akasema kuna wengine walikuwa wamesoma nao, rais akawakumbuka, sasa hivi wamepewa vyeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani jamani, kwani rais anaye ni mtu alisoma tu. Yaani alafu rais na wale marafiki zake, yaani japokuwa ni rais lakini wanaonana tu kama vile vile, yani kwamba yaani marafiki ukiona wanataniana tu wanamwambia mwenzako, ah, vipi bwana, wanabonga, alafu wanaanza kukumbuka za zamani. Ndio maana rais anakuwa bodyguard ili kwamba siku yake akaenda akachoma mahindi, akacheza bao, akafanya nini na marafiki zao wakaanza kupeana michapo, naona. Kwa hiyo wanamzuia. Kikwete sasa alikuwa anasema kwamba bwana, mimi natamani urais kama sio rais, mimi ningetamani nikacheze bao. Ningetamani mimi niende disco huko na mimi nikabuke nini? Majoka kule, lakini bahati mbaya rais anafanya nini? Unamzuia. Yule mtu rais akutana na mtu anasoma naye darasa saba wanafanya. Wanaanza kuongea. Ilikuwaje bwana, nakumbuka kipindi kile jinsi ambavyo ulikuwa unatembea una kiatu, unakumbuka kipindi kile ulikuwa unaiba pesa za watu, unakumbuka? Basi naenda furahi kweli. Lakini kwa nini asikumbuke? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jina ambalo alishikaga anaitwa Mephibosheth, yule mtoto wa nani wa Jonathan, jina gumu kama mwindi uliokaa siku tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikumbukwa na nani? Na Daudi. Akaletwa akawekwa kwa nini? Kwenye palace. Natamka kwa jina la Yesu, Mungu asababishe mtu akukumbuke. Mume wako yuko amesafiri huko alipo, anakuja tu hivyo hivyo alivyo. Kama akikumbuka utashangaa. Kama atakayetoa somo hapo, atakuja kuniambia mchungaji, mume wangu kaja na gunia la mahindi. Mume wangu kaja na kitenge. Mume wangu kaja na hiki, kanikumbuka. Si ndivyo? Si ndivyo? Haleluya. Watu aina ya tatu. Watu wengine watakumbukwa kwa mabaya uliyofanya. Yaani wao hawakumbuki kwa mema, sasa ni mabaya tu.
Useme tu kwa sababu tu umeokoka. Tangalia hapa. Tangalia hapa kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4. Pili sura ya 4:14. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Hapa tunaongelea Alexander mfua chuma. Hapa ni Paulo anazungumza. Mtu aliyeokoka aliandika nyaraka nyingi. Angalia anachokisema. 4:14 anasema Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Iskanda mfua chuma alipinga maneno ya Paulo. Paulo kabisa mwenye upako aliandika nyaraka, anazungumza yaani laana, anazungumza mabaya. Iskanda mfua chuma alipinga, yaani alichofanya kila anachosema anapinga. Wale ambao wanampinga mchungaji wanapinga kwamba anasema mkumbuke Iskanda mabaya aliyotenda. Sasa pia ujihadhari naye. Kwa hiyo watu wanakuwa, yaani unakuwa ni hatari kwa ubaya aliyofanya kumpinga Paulo. Na Paulo anakumbuka, ambia mkumbuke, ambia Timotheo mkumbuke. Timotheo wa pili 4:14. Haleluya. Yoabu, kitabu cha Wafalme wa pili mstari wa 5. Wafalme wa pili. Mtu mwingine ni Yoabu, tumwangalie pale, ambaye anakumbukwa kwa mabaya. Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza, samahani. Wafalme wa kwanza sura ya pili. Wafalme wa kwanza, angalia pale Wafalme wa kwanza. Wewe sikiza tu taratibu, tu mtu mmoja kitu hapa.
Anapata
Wafalme sura ya pili, Wafalme wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Yoabu alikuwa katika jeshi lile la Israeli na alikuwa ni mtu jemedari mkubwa sana.
jemedari
Lakini sikia kile ambacho anasema hapa Daudi, sura ya pili mstari wa 5 anasema na zaidi ya hayo umejua aliyonitendea Yoabu mwana wa Seruya, yaani aliyotenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kumwaga damu ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake.
Alifanya mambo
Makubwa sana. Alikuwa ni shujaa, lakini mwisho wa siku anakumbukwa kwa
mabaya
ambaye aliimba Abneri, Abneri ulikufaje kama
mpumbavu. Wakati wa amani akafanya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati wa amani akafanya amani, akafanya vita, akaua, akamwaga damu. Kwa hiyo anakumbukwa kwa mabaya na hatima yake alikuja alikufa vibaya sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Yale unayotenda leo kwa watu yatakuja kichwani kwako. Kwa hiyo angalia sana unayotenda. Sasa umeokoka, lakini unafanya mambo gani ambao watu watakumbuka? Ukisoma pia Samuel wa pili, mtu mwingine anaitwa Shimei. Andika Samuel wa pili 16 mstari wa 5 mpaka wa 13. Na andika Wafalme huyo wa kwanza 2:8 mpaka 9. Shimei huyo alimlaani Daudi. Na Daudi akasema kwamba, akamwambia tumia akili kwamba kisha Shimei mvi zake hazirudi vizuri. Na Sulemani alikuwa atumia akili. Shimei alikuja akafa. Kwa nini? Kwa sababu alifanya mambo mabaya. Hakufa wakati wa Daudi, lakini yale mambo yalikuja kutokea baadaye. Kwa hiyo ubaya aliofanya, kwa hiyo wengine wanakumbuka kwa ubaya tu. Daudi akumbuki mengine, anakumbuka mabaya ambayo hao waliomtendea. Lakini mwingine ni Kaini. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8, ukisoma pale utaona kuna wivu, kuna uongo na muuaji wa kwanza. Kwamba ukisoma kwenye Mwanzo 4 akamuua ndugu yake na anakumbukwa mpaka leo. Miaka mingi imekufa, imepita, lakini bado tunamkumbuka Kaini kile alichokifanya. Miaka mingapi, si elfu ngapi huko imepita, lakini tunakumbuka mpaka leo. Kwa nini alimuua ndugu yake? Kwa hiyo na wewe unachokifanya, angalia. Ndio maana akasema yale ambayo hutaki utendewe, usiwatendee wengine. Kama hutaki utendewe usiwatendee, ni ngumu sana. Lakini utakumbuka kwa lipi? Je, kwa mema au kwa mabaya? Ukisoma kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Diotrefe muasi, ukisoma pale, huyu anazungumza ni mtu mkubwa sana ambaye anaheshimika.
ambaye ndo alikuwa ni mtume wa mwisho kuja kufariki. Sikia anachokisema waraka wa tatu wa Yohana. Usio kasema waraka wa tatu wa Yohana mstari wa sura mstari wa kwanza mstari wa 9, waraka wa tatu wa Yohana. Anasema aliandika kanisa neno la lakini Diotrephe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo atoavyo upuuzi juu yenu kwa maneno maovu, wala atoshwi na hayo, ila yeye mwenye hao wakaribishao hao ndugu na wale watakao kukaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakadiotrife wako hapa? Wakadiotrife mpo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani yeye watu walikuwa wanafanya mema, wanakarimu watu, wanawazuia wasifanye, lakini wenyewe wafanye nini? Hawafanyi. Kwa hiyo wanasema labda ndio hivyo, hata wale wanaahidi mimi nitatoa carpet, unazuia, anakuwa kiherehere. Yaani hapa maana yake ni kiherehere. Wako anakuwa kiherehere, anasema nitatoa, alafu kumbe hamna kitu. Kwenye harusi mtasema mimi nitatoa keki, alafu unakuta kumbe hamna chochote. Niliuliza siku moja msiba mmoja ambaye alifariki ni mume wa mchungaji. Alafu akatokea mtu mmoja akasema, kuanzia leo bwana, mimi watoto wa marehemu na chakula chote nitakihudumia mimi. Kila mtu akaanza kunung'unika. Sasa wewe kama umesema, maana yake unafunga mlango wa watu wote. Wewe mwenyewe hata kuwa tajiri kiasi mara nyingi, kuhudumia tu familia yako imekushinda, ukiingiza na hii nyingine. Sasa kama kwa hiyo amesema pale, amejitia kimbelembele, kwa hiyo amezuia watu ambao wangefanya, lakini yeye mwenyewe kwa hiyo baadaye yule mama anafikiri atakumbuka, namkumbuka Diotrephe, kama asingesema leo hii hapa ningekuwa nasaidiwa. Kwa watu wajua unasaidiwa, kumbe hamna. Ndio walikuwa wanafanya hivyo. Unataka kufanya kitu kwa ajili ya mchungaji, ukamwambia mimi nitafanya. Mimi nitafanya. Kwa hiyo ndio hao. Kwa hiyo Diotrephe alifanya, alikuwa kimbelembele. Alizuia wale wanataka kufanya. Unajifanya kielele sana wewe. Kila siku kanisani. Unaona hao watu? Kwa hiyo wanazuia. Kwa hiyo wanakumbukwa kwa mabaya. Wako watu kama wako kanisani. Na wanaweza usiwatoe, lakini wao wanawavunja moyo wengine. Ukiwa kanisani wanasema, kwa mchungaji anakumbuka tu hapa Diotrephe, Diotrephe jamani. Unaweza kushangaa watu wakaja kanisani, Diotrephe alishapita. Diotrephe alishawaambia, kuna mtu alikuwa anafagia kanisa, Diotrephe ameshaenda kumwambia wewe una kimbelembele au mimi nitafanya. Diotrephe atakumbukwa kwa hayo anayoyafanya. Sasa mkumbuke Diotrephe, sababu alikuwa kimbelembele na alipinga maneno yetu. Sikiliza, anayeongea hapa nani? Yohana, ambaye nani? Ni mtume. Haleluya. Kaandika vitabu ambaye kwa yuko kifuani kwa Yesu. Kwa sababu mimi Bwana, kwa hiyo usema, kwa hiyo imani pasipo matendo ifanye nani? Imekufa. Jamani, hatuna kuna Diotrephe kanisani. Mbona mtaka kusema?
Wapo.
Wakati Diotrephe wapo. Hakuna atakayesema nipo. Siku zote anakuwa ni wapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe usivunjike moyo. Fanya kile Mungu amefanya nini? Amekwambia kufanya. Lakini walikuwepo tangu enzi zile. Kwa hiyo kuna watu watakumbukwa watakumbukwa kwa mabaya waliyotenda. Wewe utakumbukwa kwa lipi? Ndio Bwana abarikiwe sana. Watu wengine ni watu watakaokumbukwa kwa kusababishia wengine matatizo. Yaani wao ni wanaingiza watu wengine kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbukwa kwenye Wafalme ule Wafalme wa Pili sura ile ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Wafalme wa Pili, twende pale. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Asema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuua amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu alikuwa ni nabii, lakini kamwacha mke wake kwenye jamani, kwenye shida. Kwa hiyo mume wake anakumbuka Mke wake akumbuka madeni. Kwa hiyo sasa tunakumbuka kwamba jamaa amekufa, alikuwa nabii, lakini kafa kaacha madeni. Ndio uje kwenye sera ya uchumi tutajifunza kwamba unatakiwa uachie urithi watoto wa nani? Watoto wako. Sasa huyu jamaa kafa kaacha nini? Kaacha shida, kaacha madeni. Kwa hiyo mama mtoto, sikiliza, kama asingetokea Elisha, kwa hiyo mama angekuwa amefiwa na mume, alafu amechukuliwa na watoto, alafu na bado hana cha kufanya tena. Nani amesababisha? Mume wake kamuingiza. Kwa hiyo anakumbuka kwa matatizo. Kuna mtu ambaye mtu amefariki, lakini anasema jamani, hamwezi mkamfufua kidogo, aidha nimweleze ukweli wake au nimng'ate, alafu fanye nini? Azikwe tena kwa yale mambo ambayo fanya nini amefanya. Wewe fikiria mtu amekufa na madeni kiasi hiki, alafu unabaki kwa nyumba ya kupanga, alafu amekuachia watoto 7. Wewe mtu unamkumbukaje? Kakuingiza kwenye wapi? Shida. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Bwana asifiwe jamani. Kakuingiza kwenye shida. Kwa hiyo anakumbuka kwa mabaya. Inawezekana mimi sijui, lakini Mungu akusaidie kwamba watu wako wasikumbuke kwa mabaya, watoto wako, mama yako, nani yeyote akukumbuke kwa mema. Leo watu wengine wasababishie ndio matatizo. Mungu atusaidie sana. Samueli wa pili 13:5 mpaka 13 mstari wa 3 mpaka wa 5. Yonadabu alikuwa rafiki yake na Amnoni. Jihadhari sana marafiki wabaya. Yonadabu akamwambia, bwana, ukitaka wewe jifanye mgonjwa tu. Akamfundisha Amnoni jinsi ya kufanya nini ya kumpata dada yake. Kwa hiyo akamdanganya, akamfundisha, akamteza nguvu, hatimaye Tamari akawa ameharibikiwa. Lakini kilichotokea ni kwamba Amnoni alikuja kufanya nini? Akafa. Na mambo yakatokea mabaya. Nani alisababisha? Yonadabu. Anakumbuka, tunakumbuka leo, lakini kafanya, alikuwa mwerevu, lakini werevu wake autumia vibaya. Watu watakumbuka kwa nini? Kwa kuwashauri watu vibaya. Kuna washauri wabaya. Mungu akuepushe, Mungu aniepushe na washauri wabaya ambao utamkumbuka atakusaidia sasa hivi kukusaidia, wana akili sana. Juzi nilikuwa nasikiza wamama fulani kwenye talk show yao wanazungumza, wanaambia wamama wenzao, wewe una masters unaingiza milioni 100, alafu eti mwanaume aje kuambia kaoshe vyombo, kapeleke maji bafuni, ya nini? Bora ukae single mother hivyo hivyo. Kama mwanao akitaka na yeye aje tunafanya, na mimi namtuma, sababu mimi ndo na hela, kama ana hela namtuma. Sasa endelea tukuone na atakaye kuoa. Mungu atusaidie sana. Wako, kwa hiyo Mungu akuepushe. Maana kumbuka kwa mabaya, kwa kushauri tu watu. Wengine wanashauri watu kugoma, wengine wanashauri watu wasile kanisani. Kwa hiyo mchungaji atakumbuka aliyesababisha hapa nani? Yonadabu. Yonadabu, mama zako sio Yonadabu. Haleluya. Yonadabu amevunja ndoa za watu. Yonadabu amevunja makanisa. Wanakumbukwa kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini mwingine ni Nabali kwenye ile kitabu cha Samueli wa kwanza 25 2 mpaka 6, 26. Huyu anakumbukwa kwa upumbavu. Jamaa alikuwa ni mpumbavu hivi. Mungu akuepushe na wapumbavu. Haleluya. Alimwoa Abigaili, alikuwa ni mtu mwenye akili. Lakini huyu jamaa alifanya maajabu. Yeye alikuwa ni kula tu, kulewa na kufanya party. Mpaka siku moja karibia familia yote kwa nini? Akaingiza familia nzima kwenye matatizo. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe kwa njia ya mtandao. Wababa wengi kwa sababu ya ulevi wamesababisha familia zao ziingie kwenye wapi? Kwenye matatizo. Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa, kwa hiyo wanaingiza familia zao kwenye matatizo. Kama mtu ni mwizi, anaingiza familia zao kwenye matatizo. Mungu atusaidie.
Amen.
Na mwingine ndio hivyo, ametokea huko, ameenda nje huko, katembea huko, katembea huku na kule, katembea kule, kaenda Morogoro, kaenda huko, kaleta ugonjwa ndani. Maskini ya Mungu, mama alikuwa yuko tu nyumbani anakula zake mandazi na kula zake magimbi yake, anamkumba mapambio, hana shida, lakini huyu kwa kuzurura, Kama Metusela akatembea kule, kaleta mgeni ndani. Matatizo yamefanya nini? Yameingia. Kwa jina la Yesu, Mungu akuepushe. Hata akitembea peke yake huko, wewe Mungu akulinde kwa jina la Yesu. Ananielewa? Sema amina. Unajua matatizo yanaenda na wengine. Unakumbuka kama sio unaenda kwenda kufanyia ushauri. Kama umeletwa na mtu kijizembezembe, moyo unauma. Kama singekuwa fulani leo, nisingekuwa hivi. Utakumbuka kwa nini? Wewe ndio umesababisha. Chanzo ni nini? Chanzo. Chanzo ni nini? Chanzo. Watafute wimbo. Haleluya. Chanzo ni nini cha kuleta? Musa ndio utakumbuka kwa nini? Kwa mabaya au kwa mema? Anasemaje? Haleluya tena haleluya. Lakini nimalizie kwa kusema watu wengine watakumbukwa kwa matendo yao mema. Haleluya. Watakumbukwa kwa matendo yao mema. Utende mema, utende mabaya, utakumbukwa na utavuna. Jamani, barikiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Kwa mema. Haleluya. Mpaka mtoto mwenyewe anasema wengine watakumbukwa kwa mema. Haleluya. 9:36. Anasema na mwanafunzi mmoja alikuwa kwa Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Sasa alikuwa amejaa matendo mema. Na matendo mema na sadaka alizotoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha akamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia kuwa Petro yuko huko, wakamtuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wampelekea juu ya ghorofa, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kuonyesha zile kanzu na nguo zilizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa hai. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Kwamba alipokufa wakaleta, hawakumzika mara moja. Mungu atusaidie. Waislamu wana wenyewe ambao ni nzuri, lakini watu sio nzuri. Ukifa unazikwa, yaani ukizikwa haraka, yaani ukifa alafu ukazikwa mapema, wewe ndio unakuwa na thawabu sana. Kwa hiyo ukifa, kwa hiyo kama umetishia ukafa umezimia, alafu wanakuzika. Kwa hiyo wewe pia kwa amekufa sasa hivi anazikwa. Yaani sasa hivi, kwa hiyo ukitishia kufa unashangaa umezikwa. Kama umezimia hivyo. Na kama wakigundua ulikuwa ukafufuka urudi. Mungu asaidie sana. Lakini kwa Kristo ukifa siku tatu ngapi, at least nakupa nafasi kama ulikuwa umezimia usizikwe. Mungu asifiwe sana. Yuko mlevi mmoja alipelekwa mochwari. Kwa sababu huyu dawa huyu bwana huyu ili aache ulevi. Wakamchukua wakampeleka mochwari, alafu wakatafuta maiti ambayo aligongwa na gari hapo hapa ibikaribika, wakaweka juu yake. Alipofufuka, alipoangalia, mpaka leo ameacha kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Dorcas alitenda kwa matendo yake mema na kwa sadaka alizotoa. Sio tu matendo mema, lakini na sadaka. Kwa hiyo alipokufa watu hawajamzika. Wewe unakufa watu wataka uziko wale ubongo. Lakini wakasema no, Dorcas hapana. Wakamweka gorofani, wakawa na mpango kwamba huyu lazima afufuke. Sio kitu ambacho kimenishangaza, kwa nini hawajamuombea wao? Lakini walikuwa na wazo kwamba Dorcas akifa, wao walichokuwa wanaangalia ni kanzu, walichoangalia matendo mema. Kwa hiyo wakakumbuka zile kanzu, naye akatusaidia tena. Kwa hiyo ikabidi afufuke. Kuna biashara zingine zitaki kufa. Kwa nini? Kwa sababu ya kile anachokifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa neema ni mkubwa tu duniani, TD Jakes. Anasema huduma yake ilipokuwa imeanza Kuwa na nini, mambo yalitokea makubwa magumu kwa maisha yake, yalitokea magumu sana. Cha kwanza alikuwa na mama mkwe wake ambaye alikuwa anasupport huduma, akafariki. Ndani ya wiki moja mtoto wake akaja amepata mimba, mtoto wa mhubiri ambaye yuko mjamzito. Anasema alijifungia kwa wiki 2. Anasema, what do you do when the church doesn't work? Unafanya nini pale ambapo kanisa? Kwa hiyo akafika mahali akasema, Mungu mimi Bwana, ikaza huduma ya uhubiri sini na achana nayo. Lakini aliposhuka sana, shuka kule juu, ana mawazo hayo. Anakutana na mama mmoja analia, anambia, Pastor, if it's not for you, I would not have been died today. Kama sio ningekuwa nimeshakufa. Nakumbuka mwaka fulani ulikuja ukaongea ukanifariji mahubiri yako. Akasema unapohubiri sio kwa ajili yako, Mungu amekuweka wewe kwa ajili yetu sisi. Yaani wewe ukiwepo sisi tuna survive. Pastor kuanzia hapo ule mpango wa kuacha kuhubiri akaacha, akasema kumbe sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya nani? Piga Bwana makofi kwa ajili yake.
Utakumbuka kwa hiyo wote wanakumbuka.
Kwa hiyo Dorcas matendo mema, alifanya vitu. Richard Mengi alikuwa amefariki, bado watu wanamkumbuka. Bado wale watu ambao walikuwa wanawasaidia wanamkumbuka. Haleluya. Unafanya nini? Kwamba kama leo hata kama ni kanisani, kama ni nyumbani kwako, popote unakumbuka kwa lipi. Dorcas alileta kanga, alileta zile kanzu alizozishona, kazi ambazo alizokuwa anazifanya zikasababisha ukumbusho. Haleluya.
Amina.
Wewe endelea tu hivyo, lakini wakati wewe unaombewa, wakati mwingine biashara yako inaombewa isife wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unachokifanya. Na nakupa changamoto wewe ulioko mahali hapa. Nakupa changamoto mzazi ulioko mahali hapa. Nakupa changamoto mama ulioko mahali hapa. Nakupa changamoto baba ulioko mahali hapa. Nakupa changamoto mshirika ulioko mahali hapa. Fanya kitu cha ukumbusho. Haleluya. Kuna mtu alitoa madhabahu miaka 10 iliyopita, bado inakumbukwa.
Amen.
Amen. Mtu alitoa carpet hapa, bado itakumbukwa.
Amen.
Amen.
Amina.
Ukifanya chochote kitakumbukwa. Jambo la mwingine ni Abili, sadaka yake ukisoma kwa ile Ibrania 11:4, ukisoma pale utaona pale Abili, utaona Kaini alikumbukwa kwa mabaya, lakini Abili japokuwa amekufa, sadaka yake bado inanena. 11 mstari wa 4, waraka wa Ibrania 11 mstari wa 4 sasa, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Na Mungu amezishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Halo, yaani amekufa lakini bado anafanya nini? Ananena. Kwa hata ukiondoka leo kazi zako ziendelee kunena. Hata ukiondoka leo bado uendelee kuishi. Kwamba usife tu, kwamba bado uendelee kuwepo, kazi zako zinaongea. Ndio sababu mtu anaandika kitabu bado kazi yake inaendelea kuishi. Magufuli hata mtu afanye nini bado anaendelea kuishi kwa sababu ya kazi alizozifanya zinaendelea kuongea. Haleluya.
Amen.
Nilikutana na mama mmoja, mume wake alifariki miaka 10 iliyopita, lakini bado anaendelea kuhuzunika mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo mume wake alifanya nini? Aliyotenda. Mungu asaidie sana.
Amen.
Kuna mwingine tu anakufa leo anasahaulika saa hiyo hiyo, lakini bado anaendelea kuishi. Abili japokuwa amekufa mpaka leo hii sisi tunaongea, bado anaishi, bado sadaka zake zinaongea. Haleluya.
Amen.
Japokuwa amekufa lakini bado anaishi mioyoni mwa watu, kile ambacho umekitenda. Ndio maana ninasema kibali kinatafutwa. Usilalamike tu, kibali kinatafutwa. Useme mume wangu tu, umefanya nini mpaka akumbuke? Mke wangu tu, umefanya nini mpaka akumbuke? Umefanya nini mpaka mume wako atoke kazini arudi nyumbani? Umefanya nini? Amen.
Amen.
Ndio maana wanaambia, nawaambia kuna mama ni muhimu sana kujifunza kupika, ili kwamba mume wako hata kama anakuwa kuja nyumbani akukumbuka chakula anafanya nini? Anarudi. Na kama unatenda mema kwa upande mwingine, ule mwingine ule bado akikumbuka atakani nini? Atarudi tu na rudi nyumbani. Lakini kama anajua kule nyumbani au ni mtu wa maneno, mume wako akiingia tu naongea, haji, anapita kona, anatafuta mahali pa kula kongoro mpaka saa 6 usiku umeshalala.
Sasa bora ukae kwenye pembe ya gari kuliko kukaa nyumba moja na mwanamke ambaye ni mgomvi, mwanamke ambaye ana maneno, anaongea sana. Aje. Kwa hiyo nakumbuka, lakini kama kutenda mema, kama unafanya mambo mazuri atakumbuka, atakuja. Hata kama leo mmekaa kimya, lakini hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu sio wakati tukemee mapepo mengine yanatolewa hivyo. Mapepo mengine tunatoa hivi, yani yatoke hivyo. Kwa hiyo anza kuangalia, unashangaa una mikosi. Unazunguka kuna kule, unafikiri una mikosi, hamna, kuna mambo hujafanya. Kuna vitu hujafanya vizuri. Halo? Mimi nikwambia kwamba unapika dagaa, haleluya. Alafu unatafuta ndoana kuvua wale dagaa walioko kule, mchuzi umepishana. Kweli utakumbuka kweli tena? Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Utakumbuka? Mama Glory, utakumbuka? Umepika chapati kama pembe ya Afrika, chapati kama mkate ule wa kumega ule wa Yesu. Kwa sasa haleluya.
Amen.
Umepika ugali, unauliza mbona ugali una rangi? Sababu kule kuna mabude haeleweki. Atakumbuka kitu gani? Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Kwa usiseme tu maombi, sio maombi, mengine yatakuwa yafanyike. Kwamba mtu anakumbuka wema wako. Mimi nakwambia, si kwa nini naongea na mama. Hata mke wako, mume wako angeenda wapi huko, unasema amekamatwa wapi kule. Kama kuna mambo unayoyafanya mazuri, atasema hakuna kama mke wangu na hayupo. Halo? Maigizo ya kazi mrefu, nisikilize vizuri. Unasikia ndio anabeba mgongoni, angekuwa sisi nani nini inaitwa nini? Mdalasini si kwenye maji kwenye nini? Yale maigizo yakae muda mrefu. Atakumbuka tu waje wagombane. Yaani ukitaka kujua mambo wakishagombana pale ndio utajua sasa. Lakini wewe mmekaa miaka mingapi wengine mmeng'atana, mmefanyaje? Lakini bado mko tu. Hela zikiisha anaondoka. Wewe hela zikiisha mume wako utaondoka sababu hela zimeisha. Nafahamu yuko mtu ambaye alikaa na mtu alikuwa na hela, hela zimeisha naye babu wewe. Kilichotuunganisha kimefanya nini? Kimeisha. Kwa hiyo kila mtu ajue la kwake, tusijuane. Lakini sio mke wako. Hata hela zikiisha ndio anasema hakuna kama mke wangu.
Amen.
Ona wamama walipo hapa, yaani ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmoja zako ametenda nini jamani? Kwa hiyo kama hapa ametenda, angalia amekufa bado inanena. Mungu asifiwe sana. Jambo lingine ni Gayo.
Amen.
Sura ya 3:1 mpaka 8, alikuwa ni mkarimu kwa wageni. Ile sura ya 3 inazungumzia ukarimu. Gayo alikuwa ni mkarimu kwa wageni. Ndio tunaomba Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, kwa sababu kama angekuwa mchoyo, bora baba awe nani kuliko nani? Mama akiwa mchoyo ni shida. Yuko baba mmoja, hatari ya kweli kabisa. Ilikuwa wageni wakija, kama ni ugali wamepika, maji yale ya kupika ugali yanapelekwa bafuni. Naambia mama, nipelekee maji bafuni. Shida nyingine ambayo inatokea, anaoga lisali moja. Kwa hiyo yule mgeni amekosa ugali na wale wanataka kuoga wameshindwa kuoga kwa sababu baba anaoga lisali moja mpaka uondoke na watoke bafuni. Hiyo sio kweli kabisa. Lakini Gayo alikuwa ni mkarimu. Sasa unapokaribisha wageni, wengine walikaribisha nani? Malaika. Wakati mmoja mnakumbuka mahali hapa tulikaribisha wageni wa Korea. Wangapi wanakumbuka? Tukapika chakula kizuri. Wow, chakula walikufurahia. Alewe ile chakula huwa ilitoa hela ya ajabu sana. Amen.
Amina.
Unakaribisha wageni. Unakaribisha. Kwa hiyo Gayo alikuwa ni mkarimu. Kuna nyumba ukienda na mimi leo nikwambie, kama mimi mchungaji nikija unanipa soda, alafu mwingine tena nampa maji, tayari jijua kama wewe hauna nini ukarimu. Na mwingine anakuhakikishia unaweza kaenda kwake hata ile karibu ya Kitanzania hana. Sababu Tanzania usiende kwa Mtanzania, yeye anasema mimi ukinikaribisha kwa Tanzania imekula kwako. Ukiniambia karibu tule, Alafu ulikuwa unasema kwamba mtu unakaribisha karibu tunajua ugali robo, alafu unakaribisha. Sasa mimi nimkaribisha tu, nimtania amekula. Sasa wewe mbona unamtania? Mimi mbona nakutania nimekula. Haleluya.
Amina.
Ndio mimi kwa simaanishi wewe unakulaje bwana karibu mara moja tu kama kiki ya pikipiki kwa moja na unataka ndio pili. Mara tatu. Mimi nikaribisha mara moja kana njaa nakula. Halo?
Amina.
Alafu kwa nyama mbili na wai moja. Haleluya. Unakula sasa, angalia tunda anaonekana. Amekula na nyama. Oh. Unataka umshike mkono. Amekula na nyama. Yaani amekula na nyama moja. Moja anapotafuna, moja anapotafuna. Kumbe maskini ya Mungu, lakini Gayo alikuwa ni mkarimu.
Amen.
Kama mtu anakuja kwako umkaribishe hata maji, hata maji ya kunywa ni shida. Amen. Lakini sio Gayo.
Amen.
Gayo alikuwa mkarimu. Amen.
Amina.
Wewe jiulize mara ngapi lini umemkaribisha hata mchungaji wako kuja kula kwako ukampikia? Lini? Licha za mgeni amekuja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sisemi watu wa kaskazini, sijajua mikoa mingine, lakini watu wa kaskazini ni wakarimu sana.
Amen.
Huwezi ukaenda kwake usile. Hata umefika usiku, sasa ndio Dar es Salaam. Chakula kimepikwa, yani hata ule ukoko na wewe fanya nini? Una bajeti yake, si ndivyo? Na wewe umeupanguliwa. Lakini kule kidogo. Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe mkarimu. Mtu anakuja anakumbuka. Halo? Juzi nilienda Morogoro, nilikarimiwa bwana. Nilipigwa kitimoto, nikapigwa kuku wa kienyeji nikapigwa. Juzi nilikuwa Arusha, tulipewa mguu wa kuku mkubwa namna hii. Yaani nikala ule mmoja, nikamwambia mchungaji ongeza wa pili. Sasa mimi napenda kuku lakini hii inatosha. Haleluya. Kama mkitaka, na kama nafasi, kama mkitaka nifungieni.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nifungie, nikija kwako kama nimekula nikashiba, ukaona wengine wanaogopa, wanaona aibu. Mimi sioni aibu. Halo, nabeba. Nikienda naendelea kula tena. Kuku na kuku nishamkula hapo, atakuja tena. Si ameshaondoka. Bwana asifiwe jamani.
Amina.
Mwambie wenzako wewe ni mkarimu. Wewe ni mkarimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matendo yatakumbusha kwamba nilipofika mahali fulani, watu watakumbuka.
Amina.
Mungu abariki wakati ule Mama Neema alipokuwa mahali hapa, kanisa linaonyesha ukarimu mpaka leo anakumbuka. Mpige Bwana makofi kwa kanisa. Lakini mtumishi jemedari wa Kirumi ambaye alijenga sinagogi, Luka 7 mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema Bwana mtendee huyu jambo kwa sababu alitujengea nini? Sinagogi. Wewe umefanya nini? Bwana asifiwe sana. Na Mariamu ndugu yake na Yesu, kwenye kitabu kile andika Mathayo 26 mstari wa 7 mpaka wa 13, alafu andika Yohana 12 1 mpaka 8, mpaka utasoma pale mwenyewe, lakini tusome Mathayo ile 26 tutamalizia Mathayo 26 mstari wa 13 tu na kabla kumaliza. Mathayo 26 mstari wa 10 anasema, amina waambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilotenda huyu litatajwa pia kwa kukumbuka kumbukumbu lake. Umeona hicho kitu? Alitoa marhamu yenye thamani. Ukisoma kwenye Yohana anasema akampaka Yesu mafuta, akachukua nywele zake. Halo, kuna watu wana nywele ndefu kama za kwangu, za kufika mpaka mgongoni, za Mariamu. Akachukua nywele zake akamfuta nani? Yesu. Na akapaka marhamu ambayo sasa ilitoa harufu katika, yani iliacha harufu, ilikuwa imeuzwa kwa gharama kubwa sana. Mpaka Yuda akasema, kwa nini mmefanya upotevu mkubwa namna hii? Na Yesu akasema msimtaabishe, amefanya kitu ambacho kitakumbukwa. Kuna mtu ambaye anatoa zawadi au anafanya kitu kanisani, kitu ambacho kinakumbukwa. Haleluya.
Amen.
Ameweka alama kwenye maisha.
Ametoa sadaka ambayo Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unaona Yesu mwenyewe amesema kwamba kile alichokifanya, wewe umefanya nini ambao ukumbukwe? Au Yesu akukumbuke? Mtu mwingine ni yule mwanamke alitoa senti 2 kwenye Marko 12 mstari wa 41 mpaka 44. Anasema kwamba matajiri walitia vilivyozidi, lakini huyu ametia vyote aliyokuwa nayo. Senti 2 aliyokuwa nayo yote. Hapa ni kuongea kwanza sadaka kujimaliza. Sasa kwamba hii sadaka aliyotoa itakuwa ukumbusho kwa Mungu. Kumbe hata sadaka yako na ukiangalia Kornelio anasema dua zako na sala zako zimefanya nini? Ukumbusho kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo sadaka ambayo unaotoa inafanya ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo nimalizia kusema kuna wengine ambao watakumbukwa kwa mema, wengine watakumbukwa kwa mabaya. Asubuhi ya leo unataka kukumbukwa kwa nini? Kama ni kanisani, kama ni popote, unataka ukumbukwe kwa kitu gani? Pale ulipo unaposimama kwa miguu yako,
Mwambie Mungu asubuhi ya leo. Na wewe unanifuatia kwa njia ya mtandao, simama tu kwa miguu yako, kila mmoja mwambie Mungu asubuhi ya leo kwamba ee Mungu nisaidie, kabla sijaondoka hapa duniani nikumbukwe. Utakumbukwa kwa kitu gani? Hebu omba na kuomba kwa ajili yako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, somo hili limekuja kwa wakati Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu, tunaomba kwa ajili ya watoto wako wanaotufuatia kwenye mtandao, nasi tuko mahali hapa Mungu, tunaomba utukumbuke, utusaidie tusikumbuke kwa mabaya, bali tukumbuke kwa mema, e Bwana, kama mama kina Dorcas alivyofanya, kama ambavyo Mungu alifanya kule Kornelio, kama ambavyo alifanya Mariamu. Naomba kwa ajili ya watoto wako wasaidie Mungu, ukawakumbuke kwa mema, na kama kuna aliyesahaulika, Mungu siku ya leo kafanya ukakumbukwe, kasababisha wale wajisahau wakumbuke. Omba kwa ajili yako binafsi katika jina la Yesu. Kama aliyesikia ujumbe huu na akaamini, akakumbukwe na bosi wake, akakumbuka apandishwe cheo katika jina la Yesu. Yeyote aliyesahaulika asubuhi ya leo, aliyesahaulika na mume wake, aliyesahaulika na mke wake, aliyesahaulika na watoto wake, aliyesahaulika na rafiki zake, naomba Bwana vitabu vya ukumbusho vikaletwe ili kwamba akakumbukwe katika jina la Yesu, akakumbukwe kwa aliyotenda yale yote aliyotenda mema Mungu, na hata Mungu mbele zako Mungu tukakumbukwe katika jina la Yesu. Amen.